Welcome back, ladies and gentlemen, manze. Unajua nini? Baba alituacha. Na after baba ametuacha, something beautiful ilikuwa ina happen, man. Of course, the government ilimu accord the best thing ever, a state funeral. Unajua inamaanisha nini? That the state ilikuwa ina mourn. Unaona?
Yeah.
Yani the whole of Kenya tulikuwa kwa huzuni, tulikuwa tumehuzunika, tulikuwa wote tuna as a country.
Tuko fully live recording ni Swadakta.
Now, wakati hii kitu yote ilikuwa inafanyika, ladies and gentlemen, you know what happened? There is a businesswoman anajulikana kama Kelitu Kanseo. Sasa Kelitu Kanseo alikuwa na husband back in the days when they met Raila. Now in this photo, as you can see, is a good picture, si ndio?
Yeah, hapo naweza sema ni familia.
Ni familia nzuri, kila msee amemeet and then wakasimama, baba tupige picha, akamwambia sawa kijana wangu kuja.
Familia moja mzuri sana.
Wakapiga picha fiti. So recently, in the light of events, manze, her husband is now her ex.
Hayi bo, hayi bo. Yeah. Hayi, yeah.
Vita ex akaamua kupost picha. Kwa hiyo picha akaenda akaangalia akasema, wewe umetoka kwa maisha yangu, sasa acha nikusaidie utoke hapa. Akatafuta the best way ya ku erase this lady, and I'm very sure alitumia AI. Cheki picha, hayuko kwa frame, ametolewa everywhere.
Na huyo ni mwanaume mkubwa.
Mwanaume yako fiti.
Mkubwa. Kwa hivyo hizo stories za bitter ex bado zinakwanga.
Yes. No, he is not the bitter ex. Yeye amesema okay, the man, mimi natetea mwanaume, ametoka, amemtoa kwa frame.
Why?
Si ashamtoa.
Just a picture.
Why is it that the lady had to come back akapost picha yenye huyu msee alikuwa amepiga the previous photo yenye ametolewa, picha ya kitambo, mbona alikuja akaipost kwa comment section?
Guys, imagine uko na msee, mumepiga picha, ndio mliachana. Mbona utafute hiyo picha ukitaka kupost juu baba kwa hapo utoe your ex, alafu uipost?
Si ni ex aende manze.
Ex ni ex. So kwa picha bro, like ni kama unaniambia unachukua ile karatasi yenye teacher alimark juu kwa sababu au kuudhi na amepiga hapo signature, unatoa signature yake.
Why? You're not a part of my life. Get out.
Haki ya Mungu ni mambo gani? Sisi lazima tuchunge bibi zetu.
So unamtoa tu manze.
Alishapitia hiyo nini already.
Ni ex manze.
Hiyo exam.
Ukipata a bad person in your life and you want to remove them, sai mambo ni AI. Just select the person and remove.
Hiyo inaonyesha bado kuna kakitu. Anza communicate, that means bado hajaheal. Hajaheal.
Sasa cheki.
Hii ni picha bro.
Ona.
Yawa, wacha picha yawa.
Isi picha yawa. Isi picha.
Wacha picha.
Hapana, chenjini wanaume, mkiachwa achika. De, mkiachwa achika. Story yenye inakuja hadi unatuonyesha kwa picha, unatoa msee kwa picha yenye ulikuwa umesha post, basi aingie social media yote penye walipost mapicha nini nini, amtoe kila mahali kila mahali kila mahali.
Tunasema mambo ni ya Nigeria. Mambo ni ya Nigeria. Vanishing mode manze.